Akiandamana na viongozi wengine serikalini pamoja na washikadau katika sekta ya elimu hii leo wamehudhuria tamasha la kitaifa la maigizo na filamu katika kaunti ya Nyeri, ambapo wanafunzi kutoka shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu walijitokeza kuonyesha talanta zao. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais William Ruto amedokeza kuwa serikali yake itawekeza katika talanta na sanaa kama njia ya kubuni ajira nchini. Shamila Baraza na taarifa zaidi.
Kwa kishindo kikubwa, shule mbalimbali kutoka kote nchini zilipiga hatua kuelekea katika kaunti ya Nyeri tayari kwa tamasha la kipekee la uigizaji, ambapo kila kikundi kilikuwa na kibwagizo chake cha kipekee, huku viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais William Ruto wakihudhuria. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto amewapongeza waigizaji na kudokeza kuwa huo ni mwanzo wa nafasi za ajira na kukariri kujitolea kwa serikali yake kukuza talanta nchini.
As set out in the bottom-up transformation agenda, we have the perfect condition to unleash a creative revolution in Kenya. To begin with, our highly talented young people are capable of creative excellence in such diverse fields as music, theater, and drama, graphic design and digital animation, fashion and craft. This understanding underpinned our commitment to expand the creative space in terms of protection of artistic freedoms as well as rights, including intellectual property rights.
Naibu Rais Rigathi Gachagua vilevile amewasifia wanafunzi hao akisema kuwa mashindano hayo yana manufaa mengi ikiwemo kukuza maadili, tamaduni pamoja na kuelimisha kuhusu madhara ya pombe. Aidha, Gachagua ameahidi kuwa atafadhili mashindano ya kitaifa ya maigizo na filamu ya mwaka wa 2025.
The African people from time immemorial communicated important messages through drama, song, and dance. And as we sat here to see the very beautiful productions that were here, the production here on Zebedao is a reflection of what is happening in every village.
Viongozi ambao walishuhudia mashindano hayo wameomba serikali kusaidia wanafunzi ambao wana talanta, huku waziri wa elimu Ezekiel Machogu akisema kuwa wizara yake imejitolea kuboresha elimu nchini, akidokeza kuwa elimu ndiyo nguzo ya maisha, huku akiwahimiza wanafunzi kukumbatia masomo na kujiepusha na mambo ya kigaidi na utumizi wa dawa za kulevya.
And we thank you for making it possible for these young people to realize their talent.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Asante Shamila. Chuo